Habari yako mpenzi mtazamaji, kwa majina anaitwa Gotha Mchamba, ni scientist kutoka KCMC. Katika video ya leo natamani tuzungumzie jambo moja la msingi hasa lenye kujali afya zetu kama wanadamu. Na leo tutazungumzia hasa upande wa akina dada. Lipo tatizo ambalo limekuwa likiwakumba akina dada wengi katika mzunguko wao mzima wa hedhi. Na hili tatizo ndilo ambalo leo tutakwenda kulizungumzia kiundani hasa. Tujue visababishi vyake ni nini, lakini ni nini tunaweza tukafanya ili tuweze kuepuka tatizo hili. Kwa kawaida mzunguko wa hedhi kwa dada ama mama ambaye umri wake wa ukomo wa hedhi haujafikia huwa anaenda hedhi mara moja kwa kila mwezi, ambao kitaalamu waliweka ni muda wa siku 28. Lakini kuna wakati huwa inatokea hedhi ikakoma na isionekane ndani ya ule mzunguko mzima. Katika hali ya kawaida vipo vitu ama yapo mambo ambayo yanaweza kasababisha kukoma kwa hedhi. Hayo hayaepukiki. Kwa mfano, binti akipata ujauzito ni lazima hedhi yake itakoma kutokana na physiology ya mwili jinsi ilivyo. Lakini pia kuna sababu ambazo kimsingi zinaweza zikapelekea hedhi kukoma nje ya ujauzito. Sasa zipo sababu kimsingi tofauti na ujauzito ambazo zinaweza zikapelekea hedhi hiyo kukoma. Na sasa hizi sababu ama hii hali inapotokea inatoa tafsiri ya kwamba kuna shida fulani imeanza kutokea ama imeshajitokeza katika mfumo mzima wa uzazi. Sasa tujaribu kwenda kutazama kwamba nini hasa kinapelekea hedhi kukoma wakati mtu hana ujauzito kwa muda wa mwezi mmoja, inaweza ikakoma kwa muda wa miezi miwili, miezi mitatu ama na kuendelea. Na isipochukuliwa umakini inaweza ikampelekea huyu binti kupoteza uwezo wake wa kuzaa ama kubeba mimba moja kwa moja katika maisha yake yote. Sasa kwa sasa tujaribu kutazama na kuorodhesha sababu kadhaa ambazo zinaweza zikapelekea hedhi kukoma ndani ya mwezi mmoja, miwili ama na kuendelea nje ya ujauzito. Sababu ya kwanza na mojawapo ni matumizi ya madawa ambayo yanaweza yakasaidia kupunguza makali ya magonjwa yafuatayo. Kwa nini nasema kupunguza makali? Kwa sababu kimsingi si dawa zinazotibu, hapana, bali zinajaribu kuregulate ama kuweka sawa mwili ili kupunguza makali ya magonjwa hayo. Kuna dawa zinazosaidia kupunguza makali ya pressure kwa watu wenye shinikizo kubwa la damu. Yale madawa yanaweza yakatibua mfumo wa homoni na hatimaye kupelekea hedhi kukoma. Lakini pia zipo dawa ambazo tunaziita antidepressants. Ni dawa zinazosaidia watu wenye msongo wa mawazo. Mtumiaji anapotumia dawa hizi zinaweza zikampelekea kupata hiyo amenorrhea ama kusize ama kusitisha ule mzunguko wake wa hedhi. Lakini pia kwa wanaotumia dawa za uzazi wa mpango, pia zinaweza zikatibua mfumo wa homoni na hatimaye kumpelekea muhusika kutopata hedhi kwa wakati uliotakiwa ndani ya mwezi mmoja, miwili na kuendelea. Lakini sambamba na hilo pia kuna msongo wa mawazo. Binti anapokuwa katika msongo mzito wa mawazo kwa sababu ya mambo fulani fulani yaliyojitokeza kwenye mazingira yake, pia inaweza ikampelekea kukosa ile hedhi ndani ya mwezi mmoja, miwili na kuendelea. Sasa tazama hapa jambo la msingi sana kwamba tunatumia dawa ili tuweze kupata nafuu ya mambo fulani, lakini tahadhari ni kwamba hizo dawa zinapoingia kwenye mfumo wa mwili zinaweza zikaathiri ama zikachokoza mfumo wa mwili na hatimaye kupelekea matatizo mengine kujitokeza kama haya.